Huwezi kuongelea Maresca Ball bila kugusia kitu kinachoitwa inverted fullback. Namaanisha nini? Mabeki wa pembeni wanaingia kwenye kiungo kusaidia katika uwezo wa kushambulia. Ni kitu ambacho makocha wengi sana walikikataa kipindi hiko, kwa sababu beki wa pembeni anaingia kwenye kiungo kufanya nini? Mpaka alivyokuja kocha mmoja wanamuita genius wa mpira, philosopher, fundi mwenyewe Pep freaking Kipala Guardiola. Wakati yuko Manchester City kipindi kile anaanza msimu wa kwanza wa pili, kuna muda alipata majeruhi wengi sana, akamchukua Delph akampeleka beki, ila bado kiungo kikawa kinapwelea. Kwa hiyo akatafuta mfumo ambao Delph atacheza kama kiungo na pia atacheza kama beki, ndipo akauchukua inverted fullback ya Johan Cruyff akaitengeneza katika mfumo wake. Cheki ilivyokuwa inacheza. Kipindi anakaba anacheza na Delph kama beki, kipindi anashambulia Delph anaingia kwenye kiungo kama kiungo mshambuliaji. Watu walikula vyuma sana msimu wake wa pili, kama mnakumbuka. Kipindi anachukua treble, Zinchenko hayupo, ambaye Zinchenko alikuwa anacheza kama Delph. Akajiuliza, hii inverted fullback nitaichezaje? Akaitwist, badala ya kuchukua kiungo kumleta kwenye beki, akachukua beki wa kati akampeleka pembeni. Kwa hiyo akawa anacheza na mabeki wa kati watatu pamoja na full beki mmoja Kyle Walker. Kwa hiyo wakiwa wanashambuliwa wanakaa vile vile nyuma. Kipindi wanashambulia, beki wa kati mmoja anaenda kwenye kiungo kama kiungo mkabaji kusaidiana na Rodri. Kipindi cha Delph na Zinchenko alikuwa anaingia kama kiungo mshambuliaji. Kipindi hiki cha treble anaingia kama kiungo mkabaji, ambaye aliyecheza vile ni John Stones au Akanji. Maresca ndo alikuwa kocha msaidizi kipindi Guardiola anachukua treble. Akaupenda mfumo wa Pep Guardiola, lakini pia aliupenda mfumo wa Antonio Conte kwa sababu kumbuka, Enzo Maresca ni Muitaliano, lazima apende back three. Akaamua kuunganisha mfumo wa Pep Guardiola na mfumo wa Antonio Conte kuwa mmoja. Sasa cheki jinsi alivyokuwa anacheza. Alienda kama Pep Guardiola, mabeki watatu wa kati na full beki mmoja. Wakiwa wanashambuliwa anakaa hivyo, lakini wakiwa wanashambulia, badala ya kumchukua beki wa kati kumpeleka kwenye kiungo, yeye anamchukua full back anampeleka kwenye kiungo. Nyuma wanabaki mabeki watatu, back three inatimia, na hiyo ndiyo Enzo Maresca ball. Chukua inverted fullback ya Pep Guardiola, jumlisha back three ya Antonio Conte, unapata Enzo Maresca ball. Ulikuwa unaijua hiyo?